Mwingi wa huruma. Sasa hivi anatangaza jina lake ambao ndio wema wake, ambao ndio utukufu wake. Mimi ni mwingi wa huruma. Halafu msomaji, ni mwingi wa fadhili.
Mwenye fadhili, Si mwepesi wa hasira,
Mimi sio mwepesi wa hasira,
mwingi wa rehema na kweli.
Bali rehema na kweli kwangu ni nyingi.
Mstari wa 7.
7.
Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
Huruma zangu ni maelfu kwa maelfu.
Mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi.
Ninasamehe uovu, ninasamehe makosa, ninasamehe dhambi. Haya unayaona hapa anayataja kwa degree. Kiswahili nilikuwa nachungulia niona wanasemaje. Ndio maana Daniel siku ile kwenye Daniel sura ya 9 anasema utusamehe makosa, tusamehe dhambi, tusamehe uovu, sisi tumeasi. Unajua yale maneno yote yale sio kitu cha aina moja, ni yana kiwango cha anguko. Anasema makosa, maana yake hapo ni kama unalenga kupiga hapa halafu unakosea, unasema umekosa shabaha, missing the mark, missing the target, ni makosa. Lakini unaposema ni kusamehe uovu, maana yake ni kwamba unafanya kitu deliberately, unafanya kitu ukifahamu.